Leo kwenye Batani niko na Mangi Dayo. Kwenye stori zetu tutapiga stori nyingi kuhusiana na maisha yake pia, lakini mziki wake, familia. Hivi unajua Dayo, una mtoto, una watoto? Baadaye baadaye tutapiga stori kibao kuhusiana na hayo yote. Mimi naitwa kaka mkubwa Jaba Kiongozi, niite Didage, Edi Sheriani, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Kwenye Batani leo kupitia Crown TV ndio sehemu ambayo tutapiga stori nyingi sana.
Shwari kama kawaida.
Mzuka baba, baba bora eh. Hivi daily routine yako weekday Monday to Friday unampeleka mtoto wako siku zote au kuna siku unampeleka, kuna siku school bus inampitia? Daily routine ya mwanao na wewe inakaaje?
Mara nyingi lakini nakuwa nampeleka mimi.
Okay.
Sikupenda sana issue ya school bus kwa sababu ya yani sikuwa napenda kile kitu. So kilichokuwa kimetokea mimi nampeleka shule, kama siku bahati mbaya labda nikawa nimetoka nimechelewa kurudi au labda nini. Kuna washikaji baadhi ambao na namba zao mtaani wanapiga simu bana, kamchukue dogo, namchukua dogo nampeleka nyumbani.
Okay. Ni ndo mtoto wako wa kwanza na ndo wa mwisho?
Mtoto wangu kwanza. Kuna mwingine lakini sina uhakika naye, lakini naambiwa mtoto wangu. So
Kwa nini huna uhakika naye?
sina uthibitisho kihivyo yani siwezi kusema eti ni wa kwangu, si mtoto wangu, lakini niliambiwa yani.
Lakini sura inaonekana au hujapata nafasi ya kuonana naye?
Nafasi ya kuonana sijaonana naye. Lakini ni mtu ambaye nilikutana naye tu kwenye michakato yetu.
Ya kimuziki.
Ikatokea tu bahati mbaya akaja kuniambia na mtoto mimi hata siwezi. Kwa nikawa nimekubaliana naye, lakini bado sijamuona picha wala mtoto, lakini nasema tu kwamba inaweza ikawa.
Okay. Na sasa hivi bahati mbaya zimekuwa nyingi sana. Mkipita kwenye movement zenu za muziki huko mikoani huko, bahati mbaya watu wanategesha huko.
Yeah, mimi mikoani hapana. Sijawahi kwenda kwenye show mkoani.
Na hii ni dada hii tu.
Hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini baada ya kumuona sura mtoto anaenda anakuja kwako, hujamuona?
Sijamuona sura. Sijamuona mpaka leo.
Okay.
Niliambiwaga tu, yani ni kitu ambacho muda mrefu, anaweza akawa ni mkubwa sana mtoto mwenyewe.
Oh.
Niambia muda mrefu, kwa sikukataa, nikawa nimekubali tu. Kaambia sawa basi hivyo.
Hii kesi ya kuambia huyu mwanao ni hao watoto wawili au wengine uliwakataa au wengine uliona jamani hata kama bwana hii imenisingizia bana.
Kwanza kabisa kwenye swala zima la kukataa watoto, hilo siwezi kulifanya.
Okay.
Yaani siwezi. Yaani hata atokee mtu hapa ananiambia hata ambaye sijakutana naye, mbona ni mtoto wako, mimi nitamwambia tu sawa.
Sawa.
Siwezi kukataa mtoto. So imetokea kwa wanawake kama wawili ukiachana na huyu mtoto wangu wa kwanza. Kama wawili wananiambia mimi nakubali tu, lakini sijawahi kuona uthibitisho kwa sababu mmoja aliniambia, alivyoniambia ikatokea tu kimya mpaka leo.
Kwa Okay.
Ya, na mwingine naye akaniambia naye imetokea tena kimya mpaka leo, kwa sijui chochote.
Kama ingekuwa kweli ungekuwa na watoto wanne sasa hivi.
Enge watatu.
Oh.
Yeah, ila si.
Baba una kizazi baba.
Hamna.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Mama mtoto huyu wa kiume ambaye ni mkubwa ambao wa kwanza, bado uko naye au?
Hapana. Si, yani si nikwambie vipi yani. Naweza kusema na bahati mbaya kwa sababu sijawahi kuzaa na mwanamke ambaye nipo naye kwenye mahusiano. Yeah.
Oh, ni upenzi ule.
Yaani ule tu kama vipi nini nini, unajua zile imetokea, mmekutana, baada hapo naambiwa kuna mimba, unajua zile, yeah.
Asema kaka ile nembo yako ile.
Ile nembo.
Ile ya kiume, ile mangi mtupu kaka, mangi mtupu.
Yeah, kabisa sahihi. Sure.
English medium anasoma?
Yeah.
Ada hela nyingi sana kaka.
Hamna, mimi nadhani ni pela nyingi. Mimi si pela nyingi, ni pela ndogo sana kwa sababu si mtaani tu. Yeah, napokaa mimi dogo anasoma karibu na nyumbani.
Okay.
Yeah.
Na unaishi naye full time?
Na nadhani nimeanza kumlea toka na miezi 4.
Eh?
Yeah, toka na miezi 4.
Hapana bana.
Wallahi nakwambia, hata mamake aje hapa, hata mamake aje hapa aseme.
Mtoto wako huyu umeanza miezi 4.
Ana miezi 4 mimi namchukua naanza kumlea mimi. Yaani naanza kumlea mimi, naishi naye ghetto yani mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi hiyo miezi 4 ulikuwa unaishi yeye na mama yake pamoja.
Hapana, naishi naye mimi.
Kaka, hebu tupe hiyo experience ilikuwaje?
Inawezekana tu. Mimi kwanza najua nilikuwa siamini kama inawezekana kwa sababu ilitokea tu changamoto, mamake alikuwa analalamika sana shida nini mtoto, na mimi nilikuwa sijajipata, nilikuwa sina hela, sielewi yani. Unajua hivyo zile.
Mimi nikawa namuonea mama yake huruma. So nikamwambia basi kama vipi mlete tu dogo nyumbani hapa. Nikakaa naye tu yaani una moyo uliniingia ni kwamba da, ngoja niishi naye tu. Kwa sababu dogo alikuja mara mwisho namuona alikuwa namuona amedhoofika sana.
Yeah, sure.
Hicho kitu kiliniumiza sana. Kwa hiyo nikaona hii itakuwa noma, naweza hata riziki zangu haziendi kwa sababu moja mbili tatu.
Sure.
So baada hapo nikamwomba mama yake. Mama yake japokuwa naye ilikuwa ngumu. Mama yake maisha magumu alikuwa anaishi kipindi hicho, sasa hivi yuko vizuri kajipata. So alikuwa anaishi maisha magumu sana. So mimi na mimi pia na maisha magumu lakini na uwezo wa kula. So unajua zile.
Yeah, sure.
Sasa wao sometimes ilikuwa pia hata uwezo wa kula mgumu.
Kwa tatizo.
Kwa hiyo nikaona bwana nimchukue nikae naye tunachukula na atakula. Kwa hiyo nikaa hivyo ndo kumsongesha mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Na alikuwa anamlea nani? Ulibidi umwajiri mfanyakazi wa ndani aweze kumlea mtoto?
Nilikuwa si yani unajua nikwambia nilikuwa sina chochote, yani nilikuwa sina uwezo hata kumwajiri mtu yani.
Baba, ulikuwa unamlea mwenyewe.
Yaani nilikuwa namlea mwenyewe, yani kwamba mimi natoka labda nikiwa asubuhi hivi ninapoamka namwandalia chai, nampa chai, nampa maziwa nini, labda uji na muandalia pale, naenda kwenye harakati zangu kwa sababu nilikuwa mimi napenda kukaa na watu, na mdogo wangu mmoja nakaa naye. Kwa hiyo nikiwa kule namtumia mdogo wangu hela, bwana nimepata kiasi fulani bwana, hebu chukua hichi kiasi, mchukue dogo mazingira 1 2 3 4. Kwa baadaye usiku narudi na misosi ya dogo, nampa dogo misosi hivyo hivyo tunalala ni hivyo ikawa hivyo.
Bwana.
Yeah.
Kumbe mlezi kabisa ndugu yangu.
Yeah, mlezi yangu wangu inabidi nipewe tuzo.
Ah, hongera sana mwanangu.
Bwana shukrani.
Umenipa experience mpya kabisa mwanangu.
Yeah, noma.
Nimekuona safari nyingi sana. Kama umeenda kama mara mbili Oman, si Dubai, Oman mara mbili nadhani.
Oman, yeah. Yeah, Oman.
Okay. Nachojiuliza mimi, ile inakuwa ni simu moja kwa moja kutoka Oman wanamtaka Dayo, au kuna mshikaji wako ambaye ana link kwenye hizo sehemu ambazo unaenda kupiga ndo anakupa connection?
Unajua bwana vitu vina connection. Mimi nakumbuka nilipigiwa na mshikaji wangu mmoja alikuwa Gabongo hapa. Anipigia simu akaniambia mwanangu, da, kwani usije kufanya kitu Dubai? Mimi nikamwambia, ah, Dubai sana muimbia nani? Akaniambia wewe mwanangu, mimi huku napiga kwenye maklabu ya watu wa East Africa mwanangu, ngoma yako inalia sana.
Ambaye ni DJ.
Ngoma yako inalia sana. Usije ukasema hivyo. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. Nikamwambia basi nifanyie mchakato nije.
Nije.
Akaniambia mna noma, naongea na bosi. Kweli akampropose bosi. Siku hiyo hiyo bosi akasema mimi nampa dogo hela. Dogo aje.
Du.
Kwa hiyo jamaa anapiga simu baadaye akaniambia hakika 100%. Tuma passport, tuma nini, nikatuma. Nikaanza safari. So kufika kule unajua Dubai na Oman ni sehemu fulani hivi ya lisali moja na nusu, masaa mawili matatu kwa gari. Kwa ndege ndio lisali moja. Watu wa Oman wakanitafuta. Waliponitafuta bahati mbaya nikawa nimeshindwa, yani nikawa ratiba zangu zinashindwa kusema eti ni tukate visa ya Oman nisubirie Dubai, kwa sababu Dubai nilikuwa na siku chache za kukaa kama wiki. Kwa sasa siwezi kusema eti nisubirie visa, itabidi nianze kuingia katika mazingira za kukodi hoteli
Yeah, sure.
ili nisubirie visa ya Oman nitoke ndo nirudi. Kwa hiyo ikabidi nirudi home. Kwa wale watu Oman walikuwa wananitafuta wakaniambia inabidi uje huku kuna watu wanataka muziki wako. Yeah, so nilivyorudi Dar es Salaam sikukaa hata siku 5 4 hivi sikukaa. Watu wa Oman wakawa washapata visa. Kwa hiyo ikabidi wanikatie ticket kwenda Oman. So nilivyoenda Oman nikapiga show kali, watu kibao.
Noma sana.
Yeah.
Ndo ambayo ya mwisho hii.
Ya kwanza.
Ya kwanza, okay.
Yeah, so walivyoona kama imekuwa noma, wakajaribu kuniambia bwana inabidi tuandae nyingine kubwa zaidi. Mimi nikamwambia hamna shida. Wakaniambia tunakuhitaji wewe, lakini pia tunamhitaji msanii fulani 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 fulani. So mimi nikawapa tu connection na wasanii hao walikuwa wanahitaji. Ndio tukaenda.
Noma sana. Naona mlienda na Jemelo, Mabantu na wewe, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay. Linki umeitoa wewe ile.
Yeah.
Na ile ya mwisho mlifanya sehemu ya wazi, si ndio?
Ya mwisho tukafanya kwenye bahari. Unajua Oman sio sehemu ya starehe sana.
Kwa hiyo mlipata watu, lakini so far so good.
Watu walikuwa wengi sana bro.
Kweli?
Kuna kitita cha watu kama 600 700.
Na nyimbo zenu wote walikuwa wanazijua.
Yaani nyimbo zote. Yaani mimi nilikuwa naimba nyimbo ya kwanza, unajua pale unakutana na mtu kabisa unamwona kabisa huyu sio mwenzetu. Sio yani sio vitu vyetu yani. Ila anajua nyimbo zetu.
Du?
Yani atakwambia bana mimi nikaa Tanzania mwaka miwili. Yeah, noma.
Okay.
Yeah.
Na mwaka jana pia, mwaka jana nadhani South ulienda kwenye ile show ya Chris Brown
Yeah, 2024 sijui ile 23, 2024 mwishoni mwezi wa 12, yeah.
24 ile mwishoni. Okay. Mwezi wa 12 ile.
Yeah.
Ile ulienda tu kujispoil mwenyewe au ulikuwa na show ukaunganisha huko huko?
Nilikuwa na show.
Okay.
Nilikuwa na show.
Na
Nilikuwa na white party, nasema ni party.
ndio ile ya Msizwa.
Yeah.
Okay.
So baada ya pale kabla ya show ndo Sibrona alikuwa anafanya show. So zile bwana twendeni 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 twendeni.
Mkajisogeza.
Tukajibeba tukaenda. Yeah.
Noma sana. Sauzi hujapata collab yoyote kule?
Nimefanya collab. Hata lakini pia nilivyokuwa nimeenda South, kuna wasanii wa Nigeria ambao nilikuwa nawasiliana nao walikuwa pia South.
Okay.
Sema walikuwa wamejitofauti. Mimi nilikuwa nimefika Johannesburg, wao walikuwa wako
Uko Job.
mimi nilikuwa niko Johannesburg.
Okay.
Wengine walikuwa Cape Town, wasanii wengine wa Nigeria.
Cape Town. Yeah.
Kwa hiyo wasiliana nao ndo wakatoka Cape Town wakaja Jozi.
Cape Town?
Ndio tukarekodi pale.
Okay.
Mimi na makolabo ya Nigeria wengi nimeshoot mpaka video pia.
Kweli?
Lakini unajua lakini sawa ubaya kwamba wasanii wa Nigeria yani vitu vyao vinafanyika kwa gharama sana na viwezekaniki yani.
Kule kule SA. Okay.
Ngoma mnafanya, mnashoot ila kutoa mtu anasema process bana tunafanyaje, la mimi nataka ngoma ifike sehemu fulani, ifike sehemu fulani, kuna moja, kuna mbili.
Mipango.
Yaani kama mimi nilivyokuwa na misingi yangu kama nifanya collab na mtu bana inabidi bana tumcheki mtu fulani, tumpe kiasi fulani, huyu atafanya muziki utafika sehemu fulani. Ndio kama wao sasa wao wana zaidi sasa vitu ambavyo tuviwezi vitu vina.
Yeah, sure.
Yaani mahesabu yanaenda kwa dola.
Sure.
Unajua dola ni kihela fulani hivi, dola 100 ni kama laki ngapi sijui.
Kila kidogo sana kwa
Ela sasa wao wanaona kama hela ndogo, lakini sisi kwetu ni malaki mbili na kitu ujue.
kubwa kaka unafanya jambo.
Ya kwa hiyo unaona sasa hapa tutauana. Kwa hiyo maana najaribu kujichanga taratibu zitatoka tu yani.
Noma sana, noma sana, noma sana. Turudi kwenye maisha ya kawaida. Kuna moja kati ya story ambazo nilizifuatilia, ulikuwa unapiga story kwamba wewe ni mtu ambaye umelelewa na mama sana kuliko mzee.
Kuliko mzee. Yeah.
Hivi tokea utoke mpaka sasa hivi mzee ushakutana naye lakini
Mara mbili.
mara mbili.
Na mimi nilienda kumtafuta mzee.
Umetoka lakini mzee alikuwa hajakutafuta.
Hapana kabisa.
Mzee kauzu sana.
Cha kwanza kabisa ilianza 2011, 2012, 12 mwishoni.
Hapo bado hujawa mwanamuziki kabisa.
Hapana. Yeah, so nilikuwa nakaa tena bi mkubwa home vile. Naambia mama, mimi nataka nimjue mzee vipi? Mbona kila siku mimi niko na wewe tu. Mzee wangu yuko wapi? Mama akalala. Unajua zile sijui ni nini. Mimi nikasikana kana namvutia upepo, naambia huyu mbona atanieleza.
Lazima nimjue mzee bana.
Sasa siku mimi nimerudi zangu, nimetoka zangu shule nini, nikamfuata bi mkubwa kama mama, likizo inakuja hii hapa hii ya form 2 hapa tumemaliza mitihani. Mimi nataka nimuone mzee wangu. Yaani mama hawezi kuniambia kwamba eti wewe ukuzaa na mtu, ulizaa na mtu na mimi nipo, nataka nimuone nani?
Mzee wangu.
Hata kama kuna changamoto, kuna matatizo ambayo kwa mnayapitia, lakini mimi hapana, inabidi nimuone babangu kwa sababu mimi kesho na kesho kutwa mimi nakuwa baba.
Yeah, sure. Yeah, sure. Kweli.
Sasa itakuwaje kitokea ambacho kinatokea kwangu? Bi mkubwa ndo kujifikiria, kujifikiria, kujifikiria ndo akanitajia kijiji ambacho atoka mzee wangu. Wa sijui naenda wapi.
Mwenyewe ulifunga safari.
Sijui naenda wapi na hata nauli ya kunipa mama kuamini.
Kweli?
So mimi nikachomoka zangu.
Na unakumbuka nauli ulichukua kwa nani?
Alivyoniona tu alistuka. Kama alisimama hivi akaangalia. Afa akakosa uhakika, afa akanakuja. Alipokuja pale, vipi mnataka ndizi? Nikamwambia hapana. Kama kuna mtu namtafuta. Mzee nikamwona kama kuna namna amenyong'onyea hivi. Yaani kama anajua ni kabisa kwamba huyu mwanangu.
Maskini. Kwamba mwanangu.
Nilivyomwona kwenye ile hali sikutaka hapa kujaji vitu vingi hapa kuendelea kumuongelesha, nikabidi nimwambie tu bana basi kama vitu nataka ndizi. Akasema ah, ndizi. Nikamwona kabisa furaha yake imerudi. Ndizi nikamwambia akatukatia pale. Tukakatia tukamwambia sasa tukapaone kwako. Kwangu tena kwa nini? Nikamwambia nataka tukapaone tu. Ah, yule mzee akanamwangalia. Yule mzee akamuita jina lake. Bana LG vipi? Ah, ndo mzee wangu bana vipi bana kiongozi kwa? Ndo story zikaanza. Sasa pale ndo nikaanza kuona kumbe hapa ndo penyewe.
Wow. Mshua.
So tukatoka pale tukaja akamkaribisha yule mzee, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Kufika baba mimi nikamwambia baba mimi mtoto wako mtu fulani. Akaniambia nilikuhisi tu. Nisamehe sana. Maisha yalikuwa magumu, hata hivyo pia nilikuwa na kesi nyingi, nikakimbia mambo kibao. Mimi nikamwambia hamna noma, ndo wanaume huo. Yaani mimi paka kutafuta kwa sababu ni mwanaume mwenza, ni mwanaume mwenzangu, yani bado kuna ile kitu ipo moyoni mwangu, yani kwamba mimi ni mwanaume afu inabidi nikutafute ni mzee wangu Jaffa, ujue.
Yeah, sure. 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 Sure.
Siwezi Kusahau tu.
Yeah, sure.
Tukapiga story peko unajishusha na nini siku hizi, mimi nikamwambia mimi nipo tu nasoma. Nikamwambia vipi nyumbani, akaanza kunipigia story za mabrother huko nyumbani na mabrother wapo. Nikamwambia yupo. Yule yupo sasa hivi, alikuwa muuni sana yule. Unajua za hivyo zile piga story nyingi sana.
Noma sana. Noma sana.
So baada ya hapo, kwa sababu kule siwezi kumpigia mtoto simu kwamba nimekutana na babangu. Wewe binti atarudi tena Tanzania, ndio niweze kuwasiliana watu wa nyumbani.
Kwa mlichukua namba kule.
Sasa hiyo namba hiyo haipatikanagi hiyo.
Mpaka leo. Du. Mara pili kuonana naye ndo hii sasa upo umeshakuwa msanii nini na nini.
Mara ya pili sasa, hapo tayari ankoli hapo na hela. Yaani hapo nje kupata story yako.
Na yeye mwenyewe kashajua kwamba ni msanii.
Hapo noma hapo sasa. Hapo noma ankali.
Noma sana.
Hapo sasa mara pili hapo mpaka na gari.
Kweli?
Yaani mimi kijijini kwetu mimi mfalme yani. Yaani mimi mwenyewe sikuamini kwa sababu nilikuwa najua baba ni juu juu, lakini sasa hapo kumbe mwaka imeshafika, yani watu wanajua mjukuu wa mtu fulani, mtoto wa mtu fulani.
Wow, wow. Wow, noma sana.
Kwa naingia kijijini kama mfalme yani. Yaani watu yani unajua zile. Yani da kaona da kweli sio poa. Kuna na mzee wangu yuko proud yani, maana anasimama mbele za watu yani ndio mwanangu sasa huyo hapo. Nikasema da kweli. Unajua zile.
Yeye sasa hivi anatamba sasa hivi ndo jembe langu ile.
Yani sasa hivi wao hawezi kuambia kitu. Alafu unajua mzee wangu naye mtu wa watoto zile.
Watoto
Kwa mama ananipigia mama yako mdogo huyu.
Pointi 3 za bure.
Mzee acha miausho. Mama yako mdogo wapi?
Noma sana, noma sana.
Kwa mzee fulani hivi ambaye ni da Mwenyezi Mungu akinijalia hela, anawishi kuishi naye mpaka siku zake za mwisho.
Yeah, sure.
Yeah, natamani yani kwa sababu naona ni mtu ambaye tunaiva sana.
Ni kitu kizuri sana. Yeah, kitu kizuri sana.
Kuna namna nilikuwa napiga naye story naona kabisa da huyu tunaendana yani sema ndio hivyo tu yani Mwenyezi Mungu ajalie tu.
Unaona huyu mwenzangu, yeah, sure. Sure. Anajua sasa hivi una mtoto wa kiume?
Nilimpeleka nyumbani. Yaani mara ya pili kwenda ndo nilienda naye.
Ah, ulienda naye, okay. Oh, nice.
Kwa kama amemuona mjukuu wake nini akambeba wakaenjoy.
Nice. Nice.
Yeah.
Lakini kule umemkuta na watoto wengine, ukiondoa wewe.
Hapana. Babangu ana watoto wengine. Babangu kazaa na wanawake watano tofauti.
No. Du?
Kila mtoto na kaka zangu wananipigia tu simu vile, huyu ni mdogo wangu, unajua za hivyo zile. Sometimes bana tumekwama kuna moja mbili tatu. Najaribu kusolve labda kama naweza au kama siwezi nawaambia hivyo.
Na wewe kwa mamako mko ngapi?
Kwa mamangu tuko wanne.
Wanne
Kwa mama tuko wanne, kwa baba tuko watano.
wako, lakini wa baba mmoja mama mmoja ni mko ngapi?
Kwa sababu baba mmoja mama mmoja tulikuwa tuko mimi ndio mapacha.
Ah, wewe uko na pacha yako.
Pacha yangu amefariki.
Oh, pole sana.
Wa kike.
Okay.
Sio kwa baba na mama nibaki mwenyewe. Yeah.
Oh, nice. Safi. Ah, safi. Turudi kwenye mziki wa kawaida. Huu mwaka imeleta mafanikio makubwa sana.
Yeah, sure.
Ndio?
Ndio.
Ah, tutarudi tutazungumza mengi sana kuhusiana na huu mwaka.
Ndio.
Hii inaitwa Batani. Leo niko na Dayoo, tutapiga story nyingi kama nilivyokuambia. Tuko Batani kaka.
Yeah.
Stories zinaendelea.
Yeah.
Before sijaenda kwenye huu mwaka, mwaka jana umefanya kazi na D-Voice, lakini pia umefanya na
Yeah. Ibra, J Melody.
Ibra J Melody na J Melody wa moto, D-Voice wa moto, Rayvanny pia.
Yeah. Rayvanny pia. Yeah.
Ulikuwa mwaka fulani mzuri sana kwako kwenye new generation, ndo at least wewe ndo msanii ambaye at least uko unaonyesha kuna kauai, si ndio?
Yeah, sure. Mwelekeo. Yeah, kweli. Yeah, sure.
Lakini watu wengi walikuwa wamewish nyimbo na D-Voice ingekuwa kubwa zaidi ambavyo ilivyokuwa.
Kweli.
Unahisi nini ambacho kimekwamisha hadi haijafika kwenye yale malengo ambayo watu wengi walikuwa na wish?
Mimi nadhani mziki ulivyo bwana. Kwa sababu umeona kuna collab mimi na D-Voice lakini haikuwa kubwa.
Yeah.
Lakini leo hii tunazungumza kuna collab mimi na Fresh Boys ambayo ni kubwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo it means kwamba sio lazima kila collab ambayo unafanya na mtu mkubwa ndio inaweza kuwa kubwa.
Itakuwa kubwa.
Au mnapoweza kufanya collab ambayo mna combination nzuri inaweza ikafanya vizuri. Kwa hiyo collab inategemeana, lakini pia muziki unategemeana na wakati ambao unatoa, lakini pia ideas na vitu vingine. Yeah.
Ulikula ndizi sana. Ukupata usumbufu wote kufanya na D-Voice.
Yeah.
Sababu wasanii wa WCB kuna vipengele sana kutokana na utaratibu wao wa kikazi.
Sahihi.
Kwa D-Voice kwako ilikuwa ni kama unakula ndizi tu.
Yaani kulikuwa hakuna ugumu, lakini pia kulikuwa hakuna urahisi. Kila kazi inakuwa na changamoto zake. Lakini mimi naweza kuwazungumzia Wasafi au labels nyingine, sasa hivi ni tofauti na zamani ambavyo tulikuwa tunaona. Sasa hivi kuna urahisi kidogo kwa sababu wao pia wana support. Sio la vizuri.
Ukiangalia lebo kama Wasafi, mimi Lavalava nimefanya naye kazi kabla hata hajaondoka Wasafi. Nilikuwa tayari na ngoma naye lakini sijapata nafasi ya kuitoa. Unaona kabisa kwamba hata Mbosso pia ya kuna baadhi ya track ilikuwa nataka tufanye, tukawa mazungumzo mazuri kabisa na hata alipenda pia wimbo. Yeah, lakini sio kama zamani. Yaani zamani hata nafasi ya kuongea na msanii wa Wasafi inakuwa ni ngumu. Ila sasa hivi labels zimeachia watu wafanye, lakini pia zina support. Kwa hiyo kama ni msanii ambao unapambana, wanaona, sio kama waoni, wanaona Dayo anapambana, anaweza kupush kitu kikafika sehemu fulani. Kwa hiyo sio eti wakaleta zile mambo za nini za nini za nini, sasa hivi hakuna.
Okay.
Sasa hivi wana support. Yeah.
Jay Melody mwanao sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Dayo akimuhitaji Jay Melody kwenye kazi yake yote very easy, tofauti na wasanii wengine.
Mimi kwanza, mimi najua mimi na Jay si lakini mimi na Jay hatujajuana muda mrefu sana. Lakini nimeshuhudia hustling za Jay, nimeshuhudia harakati zake kipindi ambacho anapitia wakati mgumu. Yeah, kwa hiyo nadhani ameniweka kama mdogo wake. Kwa hiyo ndo maana hata sijui naweza kuzungumza nini.
Okay.
Mimi na Jay tuna collab kama sijui 8.
Du.
Ziko tu ndani yani hazijai kutokaga na nimeshaimbaga naye zamani huko yani. Anafanya vizuri kipindi hicho huko yani. Ukiachana sasa hivi anapofanya vizuri zaidi kipindi hicho yani. Ya, lakini hazikuwahi kutoka kwa sababu nilikuwa nataka vitu vitoke kwa process. Yani hatuwezi kutoa tu nyimbo. Lazima tuwe tuna mipango.
Okay.
Mimi pia napenda nikifanya kazi na mtu nitoe kipindi ambacho tayari mimi niko vizuri na nafasi ya kupush na jina na kwa hiyo sio mtu wa kufanya collab yani mimi sio mtu wa kutumia fursa. Yeah.
Okay. Hii inaitwa Batani. Tukapiga story nje bana.
Yeah.
Hii apartment ina sehemu nyingi sana kubwa. Kwa hiyo twende tukapiga story nje tupate wathaa mwingine, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.